Lake Tanganyika na mji ni ule ule wa Kigoma, lakini mchezo ikiwa ni tofauti, wakiwa ni Simba wale wale, lakini wapinzani leo hii ni Aigle Noir ama Black Eagles kutoka kule Burundi. Mabingwa wa Burundi dhidi ya mabingwa wa Tanzania bara ndio ambao wanatifuana leo hii katika uwanja wa Lake Tanganyika. Waamuzi Shomari Lawi, Athmani Rajab, Sudi Hussein pamoja na Ismail Maulid wakiwa na dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Lake Tanganyika. Wachezaji wa Simba Sports Club, kabumbu ikiwa inaanza katika uwanja wa Lake Tanganyika, ni Simba dhidi ya Aigle Noir ama Black Eagles kutoka kule Burundi. Cheza mmoja mbele huku kumtafuta Wilka, bado nafasi Ibrahim Ajib, Sharaf Eldin pembeni kwa Haruna Shamte, Terminator amekusha ujaza ndani huko kuna Wilka, kamata mlinda mlango Ndizeye Aime Fales. Mitatu ya kirafiki ambayo Simba wamecheza mpaka hivi sasa, akicheza dhidi ya Bandari, lakini pia akicheza dhidi ya Mashujaa. Ibrahim Ajib amekwisha weka ndani huko, Wilka amerejesha ndani kwenda kupambana Fraga Simon. Mwamuzi anasema ni foul, faida kwa Aigle Noir. Anajaza mpira mmoja ndani huku anakwenda kucheza Tyron Santos na kutoa nje akitumia faida ya kimo chake. Jaza kona moja ndani huko, cheza kwa kichwa Nshimirimana tena. Fraga na Wawa wamekwenda kucheza mpira mmoja na Pascal yuko chini. Nshimirimana Joseph akidhibitiwa na Sharaf Eldin. Mwamuzi anasema ni madhambi amechezeka na ni free kick. Nshimirimana Joseph ndio anaonekana kucheza free kick ile, jaza mpira moja ndani huku unachezwa awali kabisa na kuondoshwa. Kwizera Patrick wa mpira ule na umemkuta, jaribu kupangusa wa kwanza, wa pili, kama kawaida uwanja umelipuka. Wilka da Silva amekwenda kutimiza majukumu yake ipasavyo. Mlinda mlango Ndizeye Aime alikaribia mno Wilka da Silva kuipa uongozi Simba na kuandika bao lake la kwanza. Joseph Peter kwenda kupambana Francis Kahata kwake Shibub, ananyua tena kwa Francis Kahata Nyambura, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea Francis Kahata Nyambura. Mcheza ndivyo sivyo Tyron Santos jaribu mwenyewe Nshimirimana, goal kick. Nataka kujaribu mwenyewe moja kwa moja Bizimana. Tyron Santos, kazi pale ipo kweli kweli dhidi ya Caesar Henry, na inavyoonekana Caesar maji yamekuwa ya shingo. Naam, kwa inavyoonekana tayari maji mma kwa Caesar Henry, na mwamuzi Shomari Lawi akiamuru Machela kuingia uwanjani na Nshimirimana Joseph akiashiria kwamba anatakiwa kufanyiwa mabadiliko Caesar Henry. Hii ni mara ya pili akienda chini baada ya kukumbana na Tyron Santos katika harakati za kuwania mpira. Imekuwa ni beto ya aina yake kwa Tyron na Caesar Henry, na ikionekana sasa itamlazimu kwenda bench Nafasi yake kuchukuliwa na mtu mwingine. Maumivu yamekuwa makali, hayamruhusu kuendelea na vita hii. Kipande cha mtu kile, na kuna wadada wawili wale wamekaa nyuma, na kule ndio kwenye kichwa wako vizuri. Kuelekezwa Aigle Noir kusharusha Shamte, Wilka da Silva, Shamte, Francis Kahata, Fraga kwenda nje. Mabadiliko yakifanyika kwa Aigle Noir. Imara nahodha Hitima na Hamza. Tyron Santos anakuja kutibua mipango. Garrison Fraga, Kahata Francis. Mwamuzi anasema ni madhambi na ni free kick kwa Simba kwa kuudunda ule mpira. Musaga Henry anaonyeshwa kadi ya manjano. Simba dhidi ya Aigle Noir. Ibrahim Ajib Migomba yuka mpira mmoja ndani huko, unacheza kwa kichwa, nafasi la kwenda juu kucheza mlinda mlango. Umechezeka ndivyo sivyo kwa mlinda mlango Ndizeye Aime Fales. Unawekwa mbele kule sasa, anajaribu kuushusha Francis Kahata. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki baina ya Simba mabingwa wa Tanzania bara dhidi ya Aigle Noir ama the Black Eagles mabingwa wa Burundi, ikiwa hakuna timu ambayo imefanikiwa kuweka mpira kambani, si kwa Simba kupitia Wilka da Silva wala mchezaji yoyote yule, wala si kwa Aigle Noir kupitia Simon Bujebi Marco Olivier ama yoyote yule. Naam, kama ilivyokuwa kwa mchezo ule, anakwenda nje kijana Joseph Peter na nafasi yake ikichukuliwa na Yusuf Pili. Kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo wa kimataifa wa kirafiki Simba dhidi ya Aigle Noir kutoka Burundi. Milango ikiwa bado ni migumu, pengine kipindi hiki cha pili tunaweza tukashuhudia chochote. Kwa mpira kwa Wilka umekuwa ni mgumu akifanya kazi yake. Jaribu shuti la mbali lile kwenda nje, ni goal kick. Suli wa maana uliodhibiti mpira ule, Gerson Fraga kwa Wilka. Yamechezeka madhambi kwa Brazil Wilka da Silva na ni free kick kwa Simba. Ibrahim Ajib ameucheza mlinda mlango Ndizeye Aime, ulilenga lango lakini haukumpita mlinda mlango Ndizeye. Ibrahim Ajib kushaweka ndani huko, Ndemla umedhibitiwa lakini bado anamiliki Simba. Mlipili Kenneth Juma kushajeza ndani huku, amekamata mlinda mlango Ndizeye Aime pale na amekwisha ucheza mbele kule. Sasa kumechangamka. Kienda fanya hivyo tena Haruna Shamte kwa Ibrahim Ajib, amekwisha mtu kikoi kitamu kweli kweli. Moja ya sehemu ambazo ukienda unatakiwa uende kwa nidhamu zako. Ibrahim Ajib Migomba, Ibrahim Ajib safari anauchinja ndani huku Kenneth Juma kichwa chake kinakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Kusharushwa ndani huko, anaucheza Gerson, bado nafasi ile, anabatizwa Shimirimana Joseph, anaucheza tena Tyron Santos, unajazwa tena ndani huku anacheza Kenneth Juma na kuondosha katika hatari nahodha Hitimana Hamza.
Hujatoka nje Shiboub. Nafasi kwa Simba sasa. Ibrahim Ajib ndani huku anaucheza mlinda mlango Ndizeye Aime Fale. Tyron Santos, mwamuzi anasema umechezeka. Sharaf Eldin kwa Ibrahim Ajib Migomba tena. Jaribu kujaza ndani huku Rashid Juma amekamata mlinda mlango Ndizeye Aime. Tyron Santos amemuona Haruna Shamte, amemwekea. Anajaribu kujaza ndani huku Shamte. Unachezwa Rashid Juma! Amekamata tena mlinda mlango Ndizeye Aime. Jaribio la pili akifanya Rashid Juma tangu kuingia kwake kuchukua nafasi ya Francis Kahata Nyambura. Amepoteza kwa Shamte. Sharaf Eldin kisigino kwa Fraga. Ndemla. Jaza mpira moja ndani huku na Ramadhan Shamte. Kanda. Mwamuzi anasema ni free kick kwa Simba. Haji Sunday Manara na Haruna Shamte. Ajib jaribu kupenyeza lakini haujapenya. Yusuf Mlipili haujaza tena ndani. Sharaf Mlipili jaribu kumwekea tena Sharaf, lakini wamejichanganya wenyewe Aigle Noir. Deogratias Kanda jaribu kufinya wa pili. Fraga Kanda wanakaa imara na kuondosha. Tyron Santos. Mlipili mweka mbele kule, inakuwa ni mali ya mlinda mlango kwenda kurusha Simba sasa kwa kisigino Sharaf Eldin. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Rashid Juma. Rashid jaza tena ndani, anautenga Gerson kwenda nje. Mashabiki bado wakiwa na shauku kama CQ. Simba akichukua jukumu la kucheza free kick ile. Rashid Juma katika control. Juma! Kona. Kushaijaza ndani huku Tyron anajaribu kucheza kwa kichwa. Gerson Fraga. Na kuelekezwa Simba. Wanaondosha Aigle Noir na huenda ikawa ni shambulizi wakifanya baada ya kuokoa shambulizi. Wamepoteza kwa Rashid Juma, ameutenga kwa Sharaf Ndemla. Wamekaa imara Aigle Noir na mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria kwamba anatakiwa kupatiwa huduma ya kwanza. Kiungo wa Aigle Noir Musaga Henry yuko chini pale akiugulia maumivu. Tayari wamekwisha ingia kwa ajili ya kumfanyia huduma ya kwanza Gerson Fraga akiwa kama haamini hivi. Warundi wamekaza kwa Simba wakilazimisha sare bila kufungana katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mabingwa wa Burundi wakiweka mazingira magumu kwa mabingwa wa Tanzania bara kupata ushindi wa tatu mtawalia katika michezo mitatu ya kirafiki. Sharafuddin Ali Abdurrahman Shiboub ambaye alifunga bao la ushindi katika mchezo dhidi ya Mashujaa, wala si Ibrahim Ajib ambaye alifunga bao la ushindi katika mchezo dhidi ya Bandari uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambao wameweza kuipa Simba furaha katika uwanja wa Lake Tanganyika kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Aigle Noir. Na mambo yamekuwa ni magumu kwa Simba kama ilivyokuwa magumu pia kwa the Black Eagles, wakiambulia sare ya bila kufungana, na inakuwa ni timu ya pili kutoka Tanzania kutoka sare Dhidi ya Aigle Noir baada ya ile sare ya bao 1-1 walioipata dhidi ya Mtibwa Sugar katika ziara yao waliokuja Tanzania, na sasa kurejea kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, uwanja wa Lake Tanganyika full time, Simba 1 Aigle Noir 1. Bye bye.
Na kushoto kwangu nipo na moja kati ya wachezaji wa Simba Sports Club, Yusufu Mlipili. Pengine utuambie nini kimefanya hadi dakika 90 mkashindwa kupata goli hata moja?
Kwanza nashukuru Mungu cha kwanza, afu cha pili uwanja yani unatubana sana. Yani kwa kifupi yani tumeshindwa hata kucheza. Hususan nadhani mechi zetu za kirafiki zilikuwa karibu karibu, hii ya tatu. Lakini kwa changamoto ya uwanja huu yani tumeshindwa kuperform vizuri, ndio maana hata leo kila tukijaribu kupress team kwenda kutafuta goli, goli kanashindikana kupata kutokana na mazingira ya uwanja.
Na penginepo labda ubora wa Aigle Noir umewafanya kuona kama ni timu ambayo inawapa ushindani sasa katika maandalizi yenu kuelekea katika mechi kubwa za ligi kuu hasa ile ya Azam.
Ya, unatupa ushindani kwa sababu hawa jamaa ni yani tuseme wako fiti. Unajua wako fiti yani washajiandaa na wako tayari. Na maana sisi kipimo tulichokipata hapa kwa mechi hii ya tatu, maana kipimo tosha sana cha kwenda kuwakabili wapinzani wetu katika mechi ijayo ya ligi.
Kwa hiyo penginepo matumaini ya mwendelezo wa ligi kuu Tanzania hasa wakati ambao umemaliza ziara Kigoma mkiwa mnacheza mechi za kirafiki, mnaona sasa mmepata kipimo tosha kuelekea sasa huko?
Ya, tumepata kipimo tosha kwa hizi mechi tatu tulizozipata, yani kipimo tosha sana.
Asante sana.
Asante.
Na kulia kwangu pia yupo captain wa timu ya Aigle Noir kutoka Burundi. Habari ya mchezo?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Pengine mlitegemea kama mnaweza kumudu dakika 90 na Simba bila kufungwa?
Ndiyo kabisa, tulikuja tumejiamini kabisa. Ila Simba ni timu kubwa, ilipasha tuheshimie kwenye mchezo, lakini dakika 90 ndio hivyo zimemalizika, mpira umeenda bila bila.
Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mna uwezo wa kucheza mpira wa chini na wa kasi, lakini leo mmetumia zaidi nguvu na mipira ya juu kiasi ambacho na nyinyi mnatoka bila kupata ushindi. Nini ilikuwa sababu?
Kwa sababu ni uwanja jinsi ulivyo hapa, tulishindwa kutembeza nani mpira, ila tulijitahidi kama jinsi mlivyoona hapa mpira tulicheza, tulitembeza, japokuwa bilikataa, uwanja wenyewe mbaya, ila uwanja ungekuwa mzuri tu mpira ungetembea vizuri.
Pamoja na kutoka sare na Simba, mnazungumziaje kiwango ambacho mmekutana nacho hii leo? Ndio kile ambacho mlikitarajia kutokana na mnavyowafahamu?
Hapana, kwa sababu Simba wenyewe wana uwezo mkubwa na wanatumia nguvu. Sasa tulipofika uwanjani tulijaribu kugongana nao kama jinsi mlivyoona hapo uwanjani, ila ndio hivyo tu, tuliweza kupambana tu na mchezo umeendeka vizuri.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Ni wachezaji wa timu hizi mbili, Simba ya Tanzania pamoja na Aigle Noir ya nchini Burundi. Ni baada ya tamati ya dakika 90 katika uwanja huu wa Lake Tanganyika wakiwa wametoka bila mbabe. Na penginepo Simba Sport Club ikiwa imemaliza ziara yake mkoani Kigoma hapo juzi ikiwa ilitoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa, leo ikitoka sare. Asante mtazamaji, na pengine kutoka uwanja wa Lake Tanganyika, mimi ni Jacob Ruvilo niseme kwa heri.